Unavyoona leo nipo na kiongozi mkubwa ambao wengi mnamfahamu kwa jina la Nyaru Mifwa. Alikuwa anatunikiwa cheti chake. Amesoma kwa miaka sasa, lakini tutaenda kujua zaidi anaitwa nani na ni muda gani elimu yake mpaka kufikia hapa. Shikao.
Marhaba, marhaba anko. Nimefurahi sana kuona Big Studio TV kubwa ndani ya mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla.
Ndio. Leo kama unavyoona tupo na kiongozi mkubwa hapa. Wengi tu huwa tunamuonaga tu kwenye masherehe, kwenye send off, harusi na matukio mbalimbali ya serikali. Lakini leo hii tutaenda kujua leo amepata cheti cha nini na alikuwa na amefuzu nini. Tupende kujua machache kuhusiana na wewe. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nyaru Laurent Mifwa, ni mkazi wa Tunduma na ni mwananchi mzalendo kabisa.
Leo kulikuwa na programu gani hapa?
Programu ya leo yalikuwa ni mahafali ya wahitimu na mimi nilikuwa mmoja wa wahitimu.
Hongera sana.
Ndio.
Ulikuwa unatunikiwa nini?
Nimehitimu PhD, yeah, Doctorate in Leadership.
Ndio. Okay. Jamani, kama mlivyoona ametunikiwa cheti cha uongozi. Daktari wa uongozi. So mimi niseme hongera, lakini najua ana mengi machache ya kuzungumza na sisi. Karibu.
Asante. Niseme tu na washukuru sana Watanzania wenzangu, washukuru Wanasongwe, Wanatunduma, lakini kipekee sana namshukuru Yesu kwa sababu safari ilikuwa ngumu na ya kukatisha tamaa. Unaposoma ndani ya miaka 4 alafu unakaribia kufika mwisho unafeli mtihani, unarudia tena mwaka mwingine na hatimaye unafaulu. Kiukweli hii ni siku muhimu sana kwangu. Ni moja ya madaraja magumu sana niliyowahi kuvuka kwenye maisha yangu. Na kwa kuwa leo nimevuka, najua sio mwisho wa madaraja, lakini hii inanipa nguvu na matumaini kwamba hata madaraja yaliyo mbele yangu nina uwezo ya kuyavuka salama.
Ningependa kujua aliwezeje mpaka kufikia hapa.
Oh, nidhamu na persistence, nidhamu na uvumilivu.
Changamoto gani ambazo umekumbana naye mpaka umefikia hapa?
Changamoto kubwa ni mambo ya internet, kwa sababu sisi chuo kiko Marekani na kuna programu Dar es Salaam ambayo ni kuna mkurugenzi anaendesha. Kwa hiyo masomo mengi tunatumiwa online.
Ndio.
Sasa internet inapokuwa iko wiki hii inaleta changamoto kupata masomo kwa wakati, lakini namshukuru Mungu, nimeweza hatimaye kuhitimu. Hilo ni jambo kubwa sana kwangu. Na
Sasa ningependa nijue ni hamasa gani ambayo ilikufanya mpaka ukasema leo nataka kusoma sasa.
ni kushukuru sana ndugu mwandishi wa habari kwa swali zuri sana. Niseme kwamba mimi nina passion ya kutafuta maarifa.
Ndio.
Kumbe tangia mdogo mimi wanapenda kutafuta maarifa. Nafikiri hata wale walio karibu na mimi wanaelewa kwamba mimi nimezungukwa na maisha ya kutafuta maarifa. Kwenye upande wa kusoma nasoma sana, lakini kwenye upande wa kujifunza pia napenda kujifunza fani mbalimbali. Hata ugali najua kusonga, niseme hivyo.
Ndio.
Hata ufundi magari na ufahamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kutafuta maarifa kadri ninavyokutana na changamoto. Kumbe nikaona kwa zama hizi lazima nitafute elimu kwa sababu hususani kwenye mambo ya leadership. Mimi mwenyewe bado naona sijiongozi ipasavyo. Kumbe lazima nijiongoze mwenyewe ili mwisho wa siku hata nikiondoka katika maisha haya niweze kufika mbinguni kwa Baba. Lakini nijiongoze mwenyewe niweze kusimamia familia yangu vizuri, niweze kusimamia biashara zangu vizuri, lakini pia niweze kusimamia mambo yanayonizunguka pamoja na wenzangu kwa maana ya wanadamu. Kumbe swala la uongozi ni swala mtambuka, ni swala pana sana. Ukianza kueleza asubuhi mpaka jioni huwezi kumaliza.
Najua mpaka umefikia hapa, najua kuna watu ambao ulikuwa unawaangalia. Yaani unaweza kusema una role model wako ambao ulikuwa unawaangalia ukasema, yaani mimi kwa level niliyofikia na mimi nahitaji nifike kama mtu fulani. Labda unaweza kunitajia labda watu ambao ulikuwa unawaangalia asilimia kubwa.
Niseme ukweli, hata ungeniuliza wakati nimelala usingizi, role model wangu ni Dr. Reginald Mengi. Yeye alinivutia sana kutafuta maarifa kwa gharama yoyote, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Unawashauri nini vijana ambao hawataki kusoma? Unawashauri nini vijana tuseme?
Mimi nawashauri vijana watafute maarifa, wasome, wasifanye mchezo, wasome. Mtu akikupa pesa na akikupa elimu, mshukuru anayekupa elimu, kwa sababu elimu inaweza kawa ina worth more than 4 billion, lakini mtu anaweza kukupa pesa milioni 100, ukakimbilia milioni 100, ukaacha elimu ambayo ina thamani kubwa kwa maisha yako yote.
Unaonaje ule useme wanasema hivi, ukiwa na pesa elimu itakuja. Alafu kuna wengine wanasema hivi, ukiwa na elimu bila pesa nao ni changamoto.
Unajua usemi ni kama mchele, unaweza ukapika pilau, wali wa maji. Lakini nataka nikwambie Biblia inasema pesa ndo chanzo cha uovu pia, si ndio? Lakini pesa ni sabuni ya roho. Kwa hiyo inategemeana na wewe unataka kumaanisha jambo jipi. Lakini nataka niseme ambacho nitasisitiza, tafute elimu, usimwache aende zake. Kumbe mimi nashika Biblia, sio maneno ya wanadamu.
Mimi nipende kutoa shukrani za dhati na hongera zake, na Mungu aendelee kumsaidia popote kwa hatua zote ambazo anaendelea kuzipiga. Na pia amekuwa ni mwalimu mzuri kwa watu ambao wanamwangalia, wanamfuatilia, kwa sababu anafanya vitu vikubwa katika mji wa Tunduma. Kama ukipata nafasi ya kusoma, ya kuendeleza elimu yako, basi nina wakati sahihi. Vipi, milango imefungwa ya elimu au bado inaendelea katika chuo ambacho unasoma?
Milango iko wazi, milango iko wazi kwa chuo cha Gibu Grace International Bible University. Ni chuo ambacho kinatimiza ndoto za wale ambao wangependa kusoma hata leo, na ada zao ni nafuu. Kumbe kijana yeyote, mtu mzima, babu, bibi, kama bado unaona ndani yako kuna wito wa elimu wa kusoma, wewe nitafute mimi, nitakuelekeza usome ufikie ndoto zako zile za elimu.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.